Bwana asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Innocent Akili. Nimekuja kumwaibisha shetani. Yesu amenitendea miujiza mikubwa siku 15 hizi. Nilikuwa na kwanza nilikuwa yani nilipokuwa nakuja hapa kusali, nilikuwa naona sana aibu nikuja hapa ninavodondoka hivi, sinakuwa sielewi. Sasa nikawa na yani ule muda kuja kufika kuja kufanya ibada nakuwa na sita sita sana kuja. Sasa kuna mtumishi mmoja anafanya naye kazi kule kazini, akaniambia wewe nenda tu usione aibu, kwa sababu unachofuata pale unafuata kuabudu, mfuati mtu, unamfuata Yesu. Kwa ananipa moyo na mimi najitoa kuja kusali. Lakini kwa mambo ambayo nilikuwa nayopitia, Yesu amenitendea. Kuna ibada za Jumatano na za Jumapili. Kuna neno la Mungu ambalo alitoa mtumishi hapo, alikuwa anasema kurudisha kibali ambacho kilichoibiwa, alafu na vile kuharibu laana za ukoo. Yaani lile neno hayo ambayo aliyotoa ilikuwa Jumatano na Jumapili. Naona mimi nimefunguliwa vikubwa sana. Nimefunguliwa sana kazini, nimeongezwa posho ambayo tulikuwa tunapewa. Nilikuwa napewa pamoja na wenzangu, akasema nao nisipewe pamoja nao, nimepandishwa mpaka nimepandishwa cheo. Ona vile vile nilikuwa najua kodi ya nyumba kwa siku hizo 15 nikalipa. Mwanangu arudishwa shule kwa ajili ya ada, nikalipa. Yaani kwa ufupi mama wangu amefunguliwa sana. Nyumbani nilikuwa silali kwa amani, lakini ikifika kila siku yani Mungu naona kuna kitu nataka nifanyie, maana ikifika saa 7 lazima niamke. Nikilazimisha kulala silali. Nawaza ngoja nisome nione, nachukua Biblia, nasoma, naomba. Ndio usingizi unaingia nalala. Kwa hiyo kwa sasa hivi nilikuwa sina amani kabisa. Kwa hiyo niko na amani na nimekuja na sadaka ya shukrani hata kama kidogo. Na askofu anasema wana kuna watu sijui wana nini wanaamua, mimi naamua kabisa kuja kuingia miguu yote miwili. Sitaacha hapa na chochote, kila utaratibu ambao mnaweka mimi nitaufuata kikamilifu kabisa.